Waje, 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 usiogope. Waje, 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 majeshi ya Farao na silaha zao, majeshi ya Farao na magari yao, kina Naamani wa Shamu waje.
Nao watajua kwamba Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, ni moto ulao, Simba wa Yuda, hajawahi kuacha watoto wake waone, hajawahi kuacha watoto wake waaibike, hajawahi kuacha watoto wake washindwe, na wanaoshindana nao kamwe hawatafanikiwa, na yeyote awagusa ni lazima akome, akomeshwe.
Siku ile Mungu alipowatoa Israeli kwenye mikono ya Farao yule katili, kwenye mikono ya Farao. Farao alikasirika, akaamua kuwafuata Israeli awarudishe nyuma, kuwafuata Israeli awarudishe nyuma. Akaliandaa jeshi pamoja na silaha zao, magari ya vita na wapanda farasi, huku akijitutumua Farao alimtukana Mungu, maana alizoea kuwaonea Israeli, maana alizoea kuwaonea Israeli. Hakujua kwamba wana wa Israeli ni mali ya Mungu na muda wa kukaa utumwani umekwisha. Tena hakujua kwamba Mungu alipanga siku hiyo ajitukuze mbele ya Farao, awaangamize wote maadui wa Israeli. Waje, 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 usiogope. Mungu aliipasua bahari ili Israeli wapite. Jeshi la Farao na wakaingia wakidhani ya kwamba tawapata. Oh, Israeli walipovuka ng'ambo ya bahari, bado jeshi la Farao lilizidi kuwafuatilia. Ndipo Mungu kamwambia Musa, nyosha fimbo yako baharini ili niwakomeshe jeshi la Farao. Maana maadui mnaowaona hamtawaona tena, muda wa kukaa utumwani umekwisha. Oh, muda wa kukaa kwenye magonjwa umekwisha. Oh, muda wa kukaa kwenye laana umekwisha. Waje, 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 usiogope. Hey.
Nao watajua kwamba Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, ni moto ulao, Simba wa Yuda, hajawahi kuacha watoto wake waone, hajawahi kuacha watoto wake waaibike, hajawahi kuacha watoto wake washindwe, na wanaoshindana
Nyuma, hakuna awezaye kukurudisha nyuma. Akikupaka mafuta ya kibali, hakuna awezaye kukupaka matope. Akifungua milango ya mbinguni, hakuna awezaye kuzuia usipite. Akiwasha taa yako, hakuna kuzimu iwezayo kukuzima. Chezea wengine, usichezee wana wa Mungu. Zuia wengine, usizuie wana wa Mungu. Pambana na wengine, usipambane na wana wa Mungu. Shindana na wengine, usishindane na wana wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni ana wivu juu ya wanaye, kamwe hawezi kuwaacha watoto wake waaibike. Aliwaacha wamsulubishe Yesu msalabani, wakadhani ya kwamba wamemkomesha. Shetani na mapepo wakafanya sherehe, mizimu ya kuzimu ikashangilia, kufumba na kufumbua, kuzimu ikavamiwa. Mfalme wa utukufu kaingia kwa kishindo, mapepo yote vilio, shetani anatetemeka. Yule mkuu wa mauti kanyang'anywa ufunguo. Kumbe kifo cha Yesu ni fumbo, kilikuwa fumbo kwa kupigwa kwake yeye, sisi tumepona. Wache, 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 hata wakutupe shimoni kama Yusufu, watangaze umekufa wakati ungali hai. Hawataweza kuzuia ndoto zako, hawataweza kukushusha chini. Wale wale waliokuone zamani kama Naamani, oh, watakurudi wamepiga magoti mbele zako. Wache, wache, usilie, wache, wache, usilalamike, usitamani kurudi Misri.
Nao watajua kwamba Mungu tuliye naye ni Bwana wa vita, ni moto ulao, Simba wa Yuda. Hajawahi kuacha watoto wake waone, hajawahi kuacha watoto wake waaibike, hajawahi kuacha watoto wake washindwe, na wanaoshindana